Tunapoongea mimi na wewe hapa, eh? Watu wa Ngorongoro wamenyimwa kujiandikisha kuwa wapiga kura Ngorongoro, wakati wameambiwa kukaa Ngorongoro ni hiari na kwenda Msomera ni hiari. Wameambiwa tunataka muondoke mwende Msomera, ila muondoke kwa hiari. Uchaguzi unafanyika Novemba, eh? Tuko mwezi wa 8, bado miezi 3. Unawanyima watu kujiandikisha kuwa wapiga kura Ngorongoro. Leo wamezuia misafara ya watalii pale. Ujumbe gani unafika kimataifa? Na hata mapolisi na mabunduki yao wamekaa pale, wenyewe wako tu wanaimba manyimbo yao, wamebeba mafimbo. Tumeona leo hii Jumapili tunapoongea mimi na wewe hapa asubuhi, ndio walichofanya pale. Kimataifa ujumbe gani unafika? Mashirika ya kimataifa yanapata picha gani juu ya demokrasia Tanzania? Utawala bora uko wapi? Utawala wa sheria uko wapi? Na wamesema tunanyimwa haki ya kupiga kura, pamoja na kuambiwa hapa, tumeambiwa tusifuge ng'ombe wengi, tusifanye sijui nini na nini, lakini tunawashauri muondoke mwende Msomera. Sasa unakuta wale wale watu wanaambiwa huwezi kujiandikisha kuwa mpiga kura katika tarafa ya Ngorongoro, wakati tumesema kuhama ni hiari. So hiari uko wapi pale? Si useme ni forced eviction. Kwa hivi na hii ndio dalili zinazoonyesha kwamba tuwe mwangalifu na yajayo. Wameenda mahakamani, hukumu zimetoka katika mahakama za kimataifa haziheshimiwi. Nchi ambayo inaaminika kuwa na utawala wa sheria haiheshimu maamuzi ya vyombo vya kimataifa. Nchi ambayo imepigania haki za binadamu za nchi zingine ndio nchi sasa inayodharau haki za binadamu. Sasa unajiuliza tunakoelekea ni wapi? Na kama unataka kufanya mageuzi, kwa mfano kumwambia mtu wa Ngorongoro, wewe huwezi kujiandikisha hapa kwa sababu unapaswa kwenda kujiandikisha Msomera. Mpe elimu aelewe una maana gani kwenda Msomera, na wakati ule ule unaniambia nina hiari ya kukaa hapa Ngorongoro. Mpe elimu aelewe. Vinginevyo tunaona nia ovu, uharamu, ubabe, udikteta wa kumnyanyasa huyu maskini. Na Watanzania wote tunaona ndugu zetu wa Masai wa Ngorongoro wananyanyaswa, tumekaa kimya. Nakwambia kesho watafika kwako. Kesho watafika kwako. Utaambiwa na wewe ondoka hapa. Utaondolewa kwa mtindo ule ule. Lakini tumeona mashirika mengine ya kimataifa yanayofanya kazi vizuri. Tumeona hii kampuni inayojenga bomba la mafuta ilipokutana na Watotoga pale Tabora, wale wakagoma, sema hapana, mwezi kukatisha bomba la mafuta kwenye makaburi ya mababu zetu. Hapa sisi tunapata kupata picha fulani za maisha na desturi zetu, wakijua kabisa kuna sheria za kimataifa. Lile shirika sababu linajua sheria za kimataifa, linakuja na ajenda. Jamani, mwaka 2007 tarehe 13 mwezi wa 9 Umoja wa Mataifa ulikaa ukapitisha azimio juu ya hao tunaita indigenous people, watu ambao bado wameshikwa zaidi na mila na desturi zao, wasinyanyaswe, wasikilizwe. Wale waliwasikiliza. Ili bomba la mafuta linajengwa na nani?
Na ushirikiano wa serikali ya Tanzania na Uganda. Na kuna kampuni moja ya Kiarabu ndio inasimamia.
Sio ya Kiarabu, ya Ufaransa.
Ya Ufaransa.
Sasa unaona katika kampuni ile, tusitaje kampuni hapa, kampuni ile na serikali yetu, lakini kwa msukumo wa kampuni, vinginevyo Tanzania wangekuja na ubabe huu wanaofanya kwa Ngorongoro pale.
Kwa unahisi kama ingeachiwa serikali imalize shughuli,
ingewafanyia kama wanavyowafanyia Wamasai. Lakini sasa tunajizalilisha. Hata kama waziri, nchi yetu haina hawa indigenous person, waziri mmoja aliongea hivyo, wakati kila Mtanzania anajua Wamasai hawa Wamasai walioko mbugani, kiacha Wamasai wengine ambao tuko huku mtaani, na Watotoga na Wahadzabe ni makabila ambayo bado tunayatambua yanaongozwa zaidi na mila. Nyerere miaka ya 70 wakati anahimiza lazima wakasome baada ya upe ule mwaka 1974, mimi natoka Singida, Wahadzabe waliletwa shule ya sekondari moja ya serikali inaitwa Mwenge pale.